Nigeria inafahamika kwa vipaji vya soka. Kama vijana wengine, Solomon John alitamani kuwa mwana soka bora wa Afrika. Hilo halikutimia, ila kwa sasa John ni kocha katika chuo cha soka Unique Stars Academy. Chuo hicho tayari kimewapa mafunzo vijana 18,000 kutoka familia maskini kote Afrika.
What motivated me to start was because I saw so many street.
Kilichonifanya kuanzisha chuo hiki ni kwa sababu niliona watoto wengi mitaani na wengi wao walifanya uhalifu kama kutumia mihadarati, manyanyaso ya kingono na kadhalika. Nikajiuliza ni mikakati gani inayoweza kusuluhisha changamoto hizo. Ndipo nikaamua kuwashirikisha kwenye michezo.
Most, I'm going to channel their energies into sport activities.
Ameshafanikiwa kutambua na kuwachukua zaidi ya vijana 64 kutoka katika makabila 15 ikiwemo kabila la Waru. Anatembea mitaa mbalimbali kuwatambua vijana wenye vipaji vya soka. Pia ni lazima asikilizane na wazazi kuwaruhusu vijana hao kujiunga na chuo chake cha soka kinacholenga kukuza vipaji vya wanasoka chipukizi.
I went to their houses to inform the parents.
Nilienda majumbani mwao kuwaarifu wazazi na kupata ridhaa yao ili watoto wao washiriki kwenye mafunzo yetu. Tulichofanya pia ni kwamba tuliwanunulia jezi ili kuwapa motisha, kwa sababu wengi wao ni maskini, ni mayatima, hivyo huwa pamoja tu mitaani.
They hang the street kids.
Mmoja wa waliofunzwa na John ni Dickson Chinonso ambaye kwa sasa anaichezea timu ya taifa ya Nigeria ya vijana wa chini ya miaka 15.
Okay, so this is
Huyu ni kati ya vijana tuliyemtoa mitaani, lakini sasa ni nyota wa kimataifa. Austin ni mpepetaji wa freestyle. Hebu tupe kionjo tu. Hii ni sehemu ya mafanikio yetu. Tulimtoa katika jamii ya Waru na sasa ni nyota wa kimataifa kwenye upepetaji wa freestyle. Alishinda shindano la kimataifa la Ballon d'Or at Feet and Tricks.
international freestyle competition.
Kwa sasa Abaribota Austin ndiye bingwa wa shindano la upepetaji wa freestyle kimataifa.
I was doing
Awali nilikuwa nikicheza mitaani, maeneo machafu na yanayonuka. Nilipojiunga hapa, wakanipa nafasi ya kushindana Afrika Kusini. Nilijua hiyo ndiyo nafasi niliyoitaka. Nilienda na nikashinda.
Anashukuru kwa nafasi aliyopata kujifunza soka. Bila shaka, kila mafanikio huwa na changamoto zake, kuanzia kupata mahali pazuri kufanyia mazoezi, kununua jezi na vifaa vingine, kuwashughulikia vijana, yote huhitaji fedha. Ndio sababu John Solomon anategemea ufadhili.
The registration for the Unique Stars Academy is totally free.
Kujiunga na chuo cha soka Unique Stars ni bila malipo, lakini kuwashughulikia huhitaji fedha. Tulichokifanya ni kwamba tulipata mfadhili aliyetupa dola 10,000 kwa mara ya kwanza kununua viatu, mipira na vifaa vingine vya mazoezi. Tulipata pia msaada wa dola 30,000.
We got over 30,000 US dollars grant.
Ubalozi wa Marekani mjini Abuja huwapa fedha hizo kusaidia miradi yao. Chuo cha soka Unique Stars kimeshinda tuzo za kitaifa na kimataifa. Tayari timu ya John imeshinda taji moja na wanalenga mataji zaidi.